Bwana Kinyonge, mnaondoka na sare mbele ya Coastal Union.
Ndio moja ya matokeo, maana kuna kufungwa na kushinda na kutoa sare, lakini sare nyumbani ni majonzi makubwa sana ambayo tumeyapata siku ya leo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si haba tumeambulia ka point kamoja, lakini nyumbani ni kweli ni tukio ambalo sio zuri.
Mnakwama wapi?
Mimi nafikiri kwamba ni wachezaji tu bado hawajapata counseling, yani ni psychology ya wachezaji, lakini sioni kwamba kuna mchezaji mbaya. Hapana, sijaona mchezaji mbaya isipokuwa kinachohitajika. Tulieni basi, sita mambo yenu hapa. Mimi niseme kitu kimoja kwamba wachezaji, hakuna mchezaji mbaya katika timu ya Simba Sports Club isipokuwa tu ni psychology, yani wachezaji wametoka sana nje ya mchezo kutokana na matukio mengi yaliyotokea nini. Unajua tena timu yetu bado haijatulia katika upande wa management, yani benchi la ufundi zima bado haijatulia. Wale wachezaji wanahitaji kupata mtu wa counseling, wafanyiwe kitu ili watulize akili wakiwa uwanjani. Lakini sijaona kwamba kuna mchezaji mbaya na sijaona kwamba kuna mchezaji kwamba ana kasoro yoyote. Timu inapambana vya kutosha, isipokuwa ni matatizo madogo madogo tu ya kiufundi. Naamini kwamba kama wananisikia viongozi, hebu wajitahidi kwanza kukaa na benchi la ufundi, wakae na wachezaji, waongee nao kwa umakini nini shida. Mi shida sijaiona kwa wachezaji, shida ipo Simba Sports Club, shida ipo. Shida ipo ndani ya benchi la ufundi, shida ipo, wachezaji wanatakiwa wafanyiwe counseling. Ndio hiyo.
Hata nafasi ya pili labda kidogo Azam, ila wenyewe watulie tu kwanza. Kwa sasa hivi bado.
Baada ya matokeo ambayo yametokea, inaonekana mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao hawana furaha kwa sasa hivi. Unawaambia nini?
Wao wavumilivu, wao mavumilivu, tumevumilia sana sisi misimu minne, yani huu ndio msimu wetu sasa. Yani wavumilie sana, wavumilie sana. Wanaweza kuvumilia.
Kaka, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Bwana, mchezo umeonaje na unapokeaje matokeo?
Matokeo cha kwanza napokea kwa mikono miwili kwa shukrani cha kwanza. Na mchezo nimeuona ni mchezo mzuri. Sema isipokuwa tu nataka nitoe ushauri labda kwa benchi langu la ufundi na uongozi wangu wa timu. Mimi nadhani waangalie wapi tunapokosea. Huu sio muda wa kulaumiana. Timu inacheza, tuna mistake ndogo. Main point tuangalie wapi tunapokosea. Tukijua tunapokosea, nadhani safari bado ni mwanzo. Huwezi ukawatabiria Yanga mazuri au ukamtabiria Simba mabovu. Mwaka jana nakupa kumbukumbu kidogo. Msimu wa mwaka jana Simba katoka kacheza mechi Morogoro na Mtibwa akadraw. Tumetoka Morogoro tumeenda Sumbawanga na Prison tumefungwa. Waliongea hivyo hivyo kwamba Simba safari hii hadi raundi ya kwanza inageuka, Yanga alikuwa anaongoza msimu.
Lakini wanasema kwamba si rahisi sana kutoa sare ndani ya dimba la Mkapa ukiwa unacheza na Simba. Sasa hivi mnapoteza pointi ndani ya uwanja wa Mkapa.
Ni kweli tunapoteza pointi, ila huu ni mwanzo. Ninachoshukuru, naupa uangalizo uongozi wetu kwamba waangalie wapi mistake tunapofanya, wapi tunapokosea. Tukijua tunapokosea, muda tunayo, nafasi tunayo. Mimi sijakata tamaa kama shabiki wa Simba. Mimi ni Simba lialia. Ni Simba lialia. Sijakata tamaa, sina hofu. Ila tu angalizo langu nawapa uongozo viongozi wangu kwamba viongozi wangu watafute wapi tunapokosea. Saizi sio wakati wa kusema kwamba sijui naweza, mimi siwezi nikasema eti Yanga ni bingwa. Hapana. Yanga naye bado hajaprocess mchezo mzuri.
Ndio kwanza mechi ya 4 hii bwana.
Hii mechi ya 4 huwezi ukatabiri ubingwa. Huwezi ukatabiri ubingwa.
Kingine mimi nataka kusema hivi.
Ila
Nataka kusema hivi. Siku zote mwanaume, wazungu wanakuambia no pain no gain. Umeelewa vizuri eh? Haya ndio maumivu yetu sisi na haya ndio yanatutengeneza sisi. Kutoka draw watoto kama hao kutoka mia wanashangilia mpaka wanamwagia na maji, na maana kwao wamechukua ubingwa. Alafu sisi ndio wanaume. Alafu sisi tumetoka kuchoka, unajua. Msimu tumechukua back to back, au sio? Misimu minne mfululizo na FA tumechukua sisi, au sio? Tumeingia klabu bingwa mara hivi na hivi, eka eka mazoezi mechi kibao tumecheza sisi za kirafiki, au sio? Kwa hiyo hawa wana mbinu zao nyingi. Alafu nasema ukweli, Yanga ndio anayeua mpira wa soka wa Bongo huu. Sasa kama muamini Mwenyezi Mungu ajalie wao na figisu zao wachukue ubingwa afu wakashiriki uone kama soka ligi bora kama halijashuka hili. Umeelewa vizuri? Simba anacheza mpira kifea, au sio? Hana mambo ya magumashi magumashi. Lakini wao rahisi kulalamika marefa, lakini angalia marefa wanavyofanya. Hawalalamiki vitu kama hivyo, hawasemi ukweli. Sasa mimi nasema hivi, sisi Simba, umeelewa vile? Simba sisi Simba sisi wanaume. Sisi Simba wanaume, umeelewa vizuri? Lazima sisi tufanyaje? Lazima tukomae. Na mimi nawaambia kweli mashabiki wangu, nawaambia na wachezaji, tukomae.
Okay, shukrani.
Tukomae.
Boko karibu na goli. Karibu sijui nani mwingine karibu na goli. Bado Kibu namjua. Timu ya taifa huwa akosi vitu vya karibu.
Kweli mwanangu, kweli.
Inakuwaje unakosa mpira hapo hapa na pale? Kingine Upande wa marefa, kwa nini tusiwaambie? Waambieni ili tuombe kitu kimoja. Wao wanaojiwa na wao kama sisi tunaumia. Mimi nimetoka mbali na nimekuja hapa, nakuja na hela yangu kila siku nipo. Mimi hapa kama unavyoona. Mchezaji anafanya kitukio kule, maamuzi ya refa katikati, anakujaje kamsaa kumuonyesha mtu mkono eti weka mkono hapa, fanya hivi, mte kadi. Unahitaji kamsaa, unaleta mkono nyuma, ona kadi. Weka nje, mpe mtu wa kadi nje. Kama mimi shabiki unaweza kulipa kadi. Sio unaamrisha eti mpe kadi huyo, katoa nani, mpe kadi ya nini? Huu mpira usichezwe na unachezwa na marefa, alafu unachezwa tena na watu mipango yao wanaijua wenyewe. Mimi nishamaliza, sina mengi sana.
Inatosha.
Inatosha, nisije nikamaliza kila kitu.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Umeyapokeaje matokeo?
Matokeo ya leo. Yaani sielewi kabisa. Kwanza hapa nimeshindwa hata kwenda nyumbani, kwanza imebidi kwanza nigande kwanza. Sijui hata yaani mmenivumbua vipi.
Fanya vizuri au vipi? Timu inafanya vibaya. Mimi nikwambie ukweli babu. Mimi Simba anacheza na nani hapa na Kaizer Chiefs. Tumewafunga goli 3, tumetoka tumewapigia makofi wachezaji. Ndio kuna muda mwingine tunaumia, uwezi labda kwa mfano Simba anafungwa na Galaxy hapa. Wanapita hatujawapigia makofi. Tumeumia, naomba achana, lakini tunajua ni mpira. Kama wewe umemfunga huko, kwa nini ashindwe kukufunga?
Nini kifanyike sasa kuhakikisha
Nini kifanyike ni kwamba tu viongozi na washabiki sasa hizi tuwe pamoja. Ushansoma? Tuwe pamoja. Hayo mambo ya kulaumiana sijui nani kafanya nini, si ndio timu yetu babu. Simba wote unaowajua wewe, hao wote wachezaji watakuja wataondoka, lakini sisi mashabiki tunabaki milele. Ukifa leo, yani shabiki ukimwona kama timu huyo mnafiki. Mimi naamaje timu ambayo naipenda? Kitafanya nani bwana, naumia lakini baadaye nakaa narudi nakuja kuiangalia timu yangu. Lakini sijui kusema sijui mchezaji fulani kazi kafanya nini, ndio timu yetu babu, tumesajili wenyewe. Kwa sasa hivi tunatakiwa tutuvumilie. Bwana sasa hizi bwana, kusema kweli ndugu zetu hao upande wa pili. Haki ya Mungu naongea, hata Mwenyezi Mungu ananiona. Muda mwingine unaweza kubishana tu na mtu wa Yanga. Bwana Simba nzuri kuliko Yanga. Babu, sasa hivi mimi ukiniambia nitengeneze kikosi, wachezaji wa Simba wanaweza kacheza Yanga. Labda nani pembeni kushoto Shabalala, winga ya kulia achezi Simba. Moroko hamna anayemtoa mchezaji wa Simba. Ila winga ya kushoto anakocheza nani Yakuba, Simba tunacheza. Beki ya katikati Dickson, Mwamnyeto tunamtoa tunamuingiza nani? Onyango. Lakini sasa hizi ukisema kwa sasa hizi unaweza kuniambia kuna mtu Simba kama Aucho. Hatuna. Kwa hiyo inabidi tuvumilie tu. Hata sasa hizi kwa mfano hata sasa hizi Yanga akichukua ubingwa japo ni mapema achana naye.
bana, tutavumilia, lakini sisi natuuma sana.
Hata akichukua achana naye.
Benchi la ufundi mwanangu.
Nakubali kabisa.
Tunakubali kwa sababu si ndio mpira babu. Afu hawa watu wawili hawa Simba na Yanga babu hawajawahi kuwa vizuri wote. Yaani ukimwona mmoja anakuja mwingine ana drop. Yaani ndio ilivyo hivyo hivyo. Hakuna siku anakuwa vizuri wote wawili. Kwa sasa hizi bwana ndugu zetu bwana yeye wanaupiga mwingi sijui wenyewe watajua wenyewe. Tunavumilia tu lakini na sisi wenyewe sasa neno letu la kuongea. Hivi sasa hivi wewe kama mwandishi wa habari, kuna timu kama Simba kwenye nchi. Simba sasa hizi anakaa na akina Al Ahly. Kudrop mara moja sio tunaanza kulaumiana. Simba sasa hizi anakaa na akina Al Ahly, anakaa na akina Mamelodi ndo Simba. Au na wasema wewe bado. Yaani Yanga mwenyewe sasa hizi anacheza kutufikia rekodi zetu sisi robo finali mara mbili.